Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
And of course, kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa SamMisago, nafikiri hautakuwa ulikutana na issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii, issue ambayo inamhusu Muna Love ambaye amekuwa na story nyingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue nzima ambayo ina trend hivi sasa ya kumkana mwanaye ambaye kwa mujibu wa familia yake Muna Love wanasema kwamba Muna Love hakuwa na mtoto mmoja, alikuwa na watoto wawili. Na issue ingine ni kuhusiana na issue ya kumkana mamake na kusema kwamba mamake mzazi alifariki na issue kama hizi hapo. So ni issue ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mtandao wa Instagram, zimekuwa viral sana. So mmoja kati ya watu maarufu ambao walikuwa na neno la kusema kwa Muna Love ni pamoja na Diva The Bawse ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha fulani vya Muna Love, then akambatanisha na caption ambayo inasomeka: ila Muna Love una moyo wa kishujaa sana, yaani anayekuua wala hatokei mbali, hao ni ndugu zako kabisa, mbona hawana utu jamani, design kama wanataka kukuumiza. Sasa nakupa ushauri, kaa nao mbali, hao sio ndugu, ni maadui zako. Kama unampenda ndugu yako au mwanao, huwezi fanya wanaofanya, ni ushetani kabisa huo. Maana kuna stages in life walishindwa kabisa kukaa na wewe huko mpaka waje mitandaoni. Okay, kama wameshindwa, hamna ukoo, hamna wazee wa familia, hamna hivi watu huko kwenu wenye mvi na wastaarabu. Na hisi ndiyo mila za Kiafrika, kukaa na wazee wetu kusolve matatizo hasa. Hivi huyu ni mama yako kabisa amekuzaa. Muna Love, nimeumia sana ise. Why amefanya hivyo? Ile uchungu wa mwana ujuae mzazi kwa kwake kweli. Sijui story yote, regardless they are deadly wrong. Yani kaa nao mbali kabisa hao ndugu jamaa na marafiki. Na hisi na kuelewa sana tena, kama kweli umeokoka mshike hasa Mungu wako, yeye anajua pa kukupitisha palipo sahihi. Naamini na kwambia hakuna aliyekamilika chini ya jua, lakini ndugu lazima wajue mipaka yao na wajue utu wao. Hao hawana utu. E Mungu aisee, hapana, no offense, ila du kweli ndugu wengine jamani, hizi kiki za media zitakuja wafanya mchomwe moto siku isiyo na jina. Muogopeni Mungu jamani. Kuna wengine wanashabikia kabisa wakati yao yanawashinda. Shemi, sijui hata tunaelekea wapi. Inaelekea Muna amekuwa kwa manyanyaso na mateso sana. Hizi familia zinaweza zikawa ndio zinaongoza kubuli watu huko ndani kukoje, kama nje kuko hivi. Huko ndani si ndio moto ulifuka balaa. Kama Muna hataki mazoea na nyinyi, no matter how kimbelembele front mnajiweka. Ni wazi kuna maisha kisaikolojia kapitia ambayo hataki kukumbuka, ndio maana mita 200 kaziweka kwenu. Yaani hapa kwa mwenye akili timamu atajua tu kama nyie ni familia ya bully namba 1. Na kama huyo mtoto ni wako, pima DNA, mchukue, ishi naye. It is never too late. You can start again. Ila hiyo familia yako inakuanika hivyo, kaa nayo mbali, haikutakii mema, si kiivo lo. Sifuti comment na nimesema ninachotaka sema. Mwisho wa siku, Mungu wetu sote tuache kuhukumiana, kila mtu ana mambo yake. Behind closed doors, shaming others won't take yours away. Gosh, just saying. No sorry. Temporary post. Okay, bye. Diva The Bawse alikomea hapo. Ni nini comment yako juu ya issue hii ambayo inaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii? Shusha comment yako katika ukurasa wetu wa Instagram, on YouTube pia usahau kusubscribe @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.